Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Life doesn't come with a manual, but guess what? It comes with a mother. So happy Mother's Day.
Siku ya leo tarehe 10 ya mwezi Mei ni siku ya wamama duniani. Naomba ninukuliwe vizuri hapo. Ni siku ya wamama duniani, sio siku ya wanawake duniani, wala sio siku ya Vislay Queen duniani, wala sio siku ya madanga duniani, wala sio siku ya wadangaji duniani. Ni siku ya wamama duniani. Naomba hapo ninukuu vizuri kabisa. Mtu mpaka aitwe mama ni lazima uwe umeingia leba kule, umejifungua mtoto, umembeba kwa muda wa miezi 9 tumboni, amekusumbua mateke kama yote, lakini ukavumilia mpaka miezi 9 ikafika ukajifungua. Wewe kama ushawahi kupewa mimba alafu hiyo mimba ukaitoa, wewe sio mama. Kwa hiyo siku haikuhusu wewe, subiria siku ya Vislay Queen duniani. Sasa siku ya leo bana, huwezi amini, Tanasha amemshukuru baba wa mtoto wake, namzungumzia Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, kwa kumpa hicho kiumbe. Anamshukuru baba wa mtoto wake au amemshukuru baba wa mtoto wake ambaye ni Nasib Abdul kwa kumpa kiumbe ambacho kinaitwa Naseeb Junior. Makofi kwa Tanasha tafadhali. Ukizunguka katika mitandao ya kijamii utakutana na jumbe nyingi sana. Alianza kuposti alikuwa ni Diamond Platnumz, alimposti mama mmoja, sijui atakuwa raia wa nchi gani huyu, alikuwa anabeba matofali alafu akaandika ujumbe ufuatao: Happy Mother's Day to all the mothers around the world. Asante mama yangu, akamtag Mama Dangote kwa kunizaa na kunilea. Asante mama wa watoto zangu kwa baraka ya watoto. Asante mama wa watoto zangu, yani mama wote wa watoto wake. Hapa anamzungumzia Zari the Boss Lady, anamzungumzia Hamisa Mobetto as well as Tanasha Donna Oketch, akamshukuru pia. Asante mama wa watoto zangu kwa baraka ya watoto. Mwenyezi Mungu awajalie kila lenye heri, lakini pia azilaze pema peponi roho za wamama wote ambao wametangulia mbele za haki. Tafadhali kama unampenda mama yako andika I love you mom. Ni ujumbe mzito kidogo. So kwa wale watu ambao mama zao tayari wamekwisha tangulia mbele za haki, msijisikie vibaya. Zaidi au cha ziada ni kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, wote tuseme amen. Sidhani kama kuna mtu haufahamu au hautambui mchango wa mama katika hii dunia. Hata kama mama yako ameshatangulia mbele za haki, usiache kumpenda, endelea kumpenda siku hadi siku. Sasa Tanasha bana naye pia akamposti mtoto wake. Kumbuka ni mama. Hii siku nimekuambia sio siku ya Vislay Queen, sio siku ya wale wadangaji, sio siku sijui ya nini, ni siku ya wamama duniani. So wale wanawake ambao wameshajifungua tayari, hii ndo siku yao, ni siku special kwao, na Tanasha ni miongoni mwa wanawake hao. Tanasha akamposti mtoto wake Naseeb Junior, then akaandika ujumbe ufuatao: My little big brown eyes growing so fast. Te amo, I am super proud to be your mother. You make me a better person by the day. Najivunia sana kuwa mama yako, umenifanya na mimi siku iwe siku muhimu kwangu pia. Tanasha akaendelea kwa kusema, I just pray to God that you grow up to be positive, humble, successful, kind and most importantly God-fearing. I thank your father for blessing me with you as well. Ninamshukuru sana baba yako kwa kunibariki kukupata wewe pia. Jamani, my baby NJ anamaanisha Naseeb Junior, I will always love you and do everything in my power to protect you. Happy Mother's Day to all the beautiful mothers in the world. Bana, kwamba namshukuru baba yako kwa kunibariki hiki kiumbe, kukipata hiki kiumbe. Jamani, huyo mtoto hajamzaa Tanasha peke yake. Tanasha amewezeshwa apart from Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa yote, lakini baada ya Diamond na Tanasha kukutana katika naniliu zikakutana, zile mayai zikakutana, ndo akapatikana nani? NJ ambaye ni Naseeb Junior. Leo Naseeb Junior amekuwa, Tanasha ameona isiwe kesi, acha mshukuru baba wa mtoto wake ambaye ni nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma. Kumbuka tu Naseeb Junior alizaliwa Oktoba 2 tarehe sawa na ya Diamond Platnumz. Ujumbe mzito sana. Na upande wa tatu pia Zari the Boss Lady ametumia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba
Life doesn't come with a manual, but guess what? It comes with a mother. So happy Mother's Day.
Hayo ndo maneno ambayo Zari the Boss Lady ameongea kwenye siku ya wamama duniani. Ebana, nimependa sana kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya. Tumezoea kumuona Diamond Platnumz akionyesha upendo kwa mama wa watoto zake, lakini Zari pia alikuwa amekunja, lakini nowadays amefunguka, amefungua moyo wake. Hamisa amefungua moyo wake, and this time around Tanasha pia amefungua moyo wake na kumshukuru kwa mara ya kwanza kabisa na shuhudia hili tangu waachane baba wa mtoto wake. Ni jambo zuri kwa kweli. Niliwahi kukuambia hapa kwamba mtoto akiona mahusiano mazuri kati ya baba na mama, basi ni afya kwake tosha. Wataalamu wa afya wanakuambia hivyo. Usifikiri afya ya mtoto ni kumlisha machapati, mandazi, sijui bamia, sijui manini. Kuna watu wanawalisha watoto hayo mavitu, wanahisi watakuwa na afya njema. Anawalisha maziwa, sijui ya paka, sijui ya nini, ya ng'ombe. Afya ya mtoto pia inakuja pale ambapo mahusiano kati ya mama na baba ni mazuri, sio mahusiano ya kimapenzi. Yale mahusiano tu kuwasiliana kawaida kama wazazi, marafiki, basi mtoto anakuwa na afya njema. Bila shaka Naseeb Junior atakuwa na afya njema na afya tele kabisa baada ya kushuhudia mawasiliano kati ya Tanasha na Diamond Platnumz right now ni mazuri, inapendeza kwa kweli. Au unaonaje kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumwekea hicho kiumbe katika tumbo lake? Kitu kizuri. Drop maoni yako hapo chini na kuacha hapa na moja kati ya moments nzuri kabisa kati ya Tanasha Donna pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Middle Simba, that's my name.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine.